Usikate tamaa wewe, usikate tamaa wewe, usirudi nyuma wewe, usirudi nyuma wewe, usikate tamaa.
Baba, katika jina la Yesu, wewe unastahili sifa na heshima za mioyo yetu. Ninakushukuru kwa sababu watoto wako walionyosha mikono yao katika chombo cha sadaka kilichokuwa kitupu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa baraka, unafanya mambo hata zaidi ya yale tunayoyawaza. Mwingine ametamka jambo katika sadaka yake. Baba, ninaomba ukafanye yale yasiyowezekana, tenda hata zaidi ya yale aliyoyawaza, yale aliyoyanena. Wewe Bwana ukafanye zaidi, na hapa tunapokwenda.
Kisukari kweli? Kisukari kweli? Ala. Kama Yesu tunayemwamini anasema aliponya viwete, kisukari ni nini? Kama Yesu tunayemwamini aliponya vipofu, kisukari ni nini? TB ni nini? Hata isisikie. Bwana Yesu asifiwe. TB ni nini? Hata isisikie. Lakini kuna shida moja kwenye kanisa la Mungu, shida moja tu ambayo Yesu pamoja na uungu wake, pamoja na nguvu alizokuwa nazo, pamoja na chochote alichokuwa nacho, lakini aliona hii shida kwa kanisa na yeye mwenyewe akakosa uhakika. Siku moja Yesu akasema hivi, hivi nitakapokuja nitaikuta hii imani? Kuna video moja niliona jamaa ameenda kwa mganga akapigwa madawa, pigwa madawa. Jamaa nikamwambia simama hapo, nikachukua panga. Simekupiga madawa. Haya madawa bwana huwezi kudhurika. Hakuna kisu kitakukata. Piga, simama hapo. Jamaa liko kifua wazi. Projector ingekuwa hapo ningekuonesheni. Ni jamaa likasimama. Fikiria hiyo imani. Jamaa anapanga, imani inafanya nini? Inasimama. Jamaa panga kwa hamna, imesimama. Dawa imefanya kazi. Mwingine akasema maya, jamaa likachukua bastola. Piga. Unaweza wewe, unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza? Huwezi, hauna imani. Ndio hivyo hivyo, chochote ambacho kinakusumbua sasa hivi, usipokuwa na imani kitabaki kwako mpaka kitakuua. Haleluya. Sijasikia amen kubwa. Hiyo ndio neno la Bwana. Ndio Roma atasemaga, na hilo ndio neno la Bwana. Chochote kinachokusumbua kama hauna imani kitabaki.
Ndani yako. Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika na unachokitarajia. Yaani ninapotarajia uzima, imani inasema sawa, umekuwa mzima. Ninapotarajia afya, imani inasema sawa, hiyo afya imerudi. Lakini ninapoanza kusema nimepambana na ugonjwa wa miaka 10, leo hii yale mashaka yanakwambia leo hii safi, endelea na hiyo leo hii. Bila Mungu kuingilia kati, bila uponyaji wa kimungu katika maisha yetu, nakwambia tunaenda kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda bila Mungu kuingilia kati, bila uponyaji, bila Mungu kuleta uzima kwetu na kwa watoto wetu, tunaenda kuangamia. Wanaofuatilia mtandao wetu nafikiri watakuwa wameshaona tuliweka video moja, mgombea mwenza wa Trump alikuwa anazungumza jinsi ambavyo shirika la afya duniani walikuwa wanatengeneza chanjo wakisema kwamba wanasaidia Waafrika, kumbe wanawaua. Ile video ukifuata kule YouTube mtandaoni utaikuta na imetafsiriwa kwa Kiswahili. Sawa sawa. Kumbe wanafanya nini? Wanasema ile programu yao wameifanya kwa miaka 30. Sasa wameua watu wangapi miaka 30? Na sisi ndio wakileta misaada wazungu, wanatuletea dawa. Sasa hivi kuna dawa mpya. Sasa hivi watoto wanachomwa chanjo hii. Sasa watoto sasa hivi wanapigwa sindano kama wana akili nzuri. Yaani katoto kadogo kametobolewa tobolewa ovyo ovyo. Na bado kanaendelea kuumwa magonjwa yale yale. Nyingine yule bwana anasema, alikuwa anaongea na Rais Museveni. Anasema shirika la afya duniani wanalazimisha kuleta mbu. Mbu. Yaani hao mbu tulionao hawatoshi. Wanataka walete wengine. Wanaowatengeneza wapi maabara? Watengeneze mbu walete. Eti hao mbu waanze kula hawa wanaosababisha malaria. Inakuingia akilini. Wakati huo wanasema watoto waanze kuchomwa chanjo za malaria, chanjo. Wakati wenyewe malaria washaimaliza mwaka 1920 ngapi? 1920 huko walimaliza malaria. Sisi nini kinashindikana? Kwa hiyo usipokuwa na Yesu wewe utageuka kwa biashara ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri ukifa yule muuza majeneza analia? Si anafurahia? Ndio hivyo hivyo, ukiumwa muuza dawa amepata mteja. Tukiumwa wauza dawa wamepata nini? Wateja. Sasa hayo mataifa ndio watengeneza dawa, ndio watengeneza chanjo, wanategemea kwamba watakuletea dawa ili upone. Ya aina kuingia akilini. Yaani nikuletee dawa nchi yako watu wapone, alafu mimi nikauze wapi? Si ni vitu vya kujiuliza. Mimi nikauze wapi sasa? Nifilisike? Nifilisike? Misaada tu wametuletea misaada ya dawa sana. Wametuletea misaada, wanatupenda wazungu. Uzi, wazungu wanakupenda wewe. Hawajui wale watu. Hawajui wale watu. Ndio maana akasemaga mnaweza kusema na wachukia. Si wachukii, ni watu wa hovyo. Mtu ambaye amefunga baba zako minyororo zaidi ya miaka 100, leo hii ameanza huo upendo leo umetoka wapi? Huo upendo leo umetoka wapi? Anakuletea vyandarua bure bure. Huo upendo umetoka wapi? Yaani ambaye juzi alikuwa anakuuza kama ng'ombe, kama mbuzi, alikuwa anakuuza sokoni. Unasimama sokoni hapa, anasimama na katoto kako mmefungwa kamba, mnauzwa 100 100, 1000 moja. Alafu leo hii amegeuka ameanza kukupenda na kuletea misaada. Inakuingia akilini. Basi unakuwa hauna akili timamu. Lazima tusimame na neno la Mungu. Tuwe na afya ya mwilini, sio ya rohoni peke yake. No, ya mwilini. Tusibugie tu dawa. Kila kakiwa kuzaliwa na matatizo au kuzaliwa na Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo hatutakuwa na muda mrefu, leo hatutakuwa na muda mrefu. Ninataka uombe ukiwa unamaanisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna mtu mwingine ni wa kike, ana maumivu ya nyonga ya kulia, ana maumivu nyonga ya kulia, na hasa yale maumivu yanakujaga sana usiku. Nione mkono katika jina la Yesu, nione mkono katika jina la Yesu. Hilo sio jambo la siri, ni jambo la kawaida tu. Kwa jina la Yesu, nione mkono, nione mkono. Sijaona mkono katika jina la Yesu. Unakuwa na maumivu ya nyonga, hasa mkono wa mguu wa kulia, maumivu hasa wakati wa usiku, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Okay, barikiwe katika jina la Yesu. Ninatangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima kuanzia sasa, pokea uzima kuanzia sasa, pokea uzima kuanzia sasa, pokea afya kuanzia sasa, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ni haki yetu, ni haki yetu kuwa na uzima, ni haki yetu kuwa na afya, ni haki yetu kuwa na uzima, ni haki yetu kuwa na afya, katika jina la Yesu. Haufananishwi na kitu kingine. Unatenda Ya kwamba wanaokuamini chemichemi za maji ya uzima zinatiririka kutoka ndani yao. Kwa jina la Yesu, chemichemi za maji ya uzima ziiponye ndoa yako katika jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Haufananishwi. Oh, haufananishwi. Oh, haufananishwi. Oh, haufananishwi. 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 Bwana mzima katika jina la Yesu. In the name of Jesus, Bwana akukumbuke. Bwana akuone. Bwana akukumbuke. Bwana akuone katika jina la Yesu. Sio muda wa kulia tena huu. Kwa jina la Yesu ni muda wa kuinuliwa na Bwana. Ni muda wa kufarijiwa. Ni muda wa kuponywa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana nakutendee. Bwana nakutendee. Bwana nakutendee. Bwana nakutendee. Bwana akutendee katika jina la Yesu. Bwana akutendee katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Nyakati za kulia zimeisha. Nyakati za kulia zimeisha katika jina la Yesu. Nyakati za kulia zimeisha katika jina la Yesu.
Haleluya. Ninaomba nitoe nafasi kwa ushuhuda, lakini kama ni jambo linalosemeka, kuna mambo mengine yasemekagi. Amen. Kama linasemeka, okay, hapo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu.
Toka asubuhi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, lilikuwa linaniuma sana.
Amen.
Toka nyumbani mpaka nafika mahali hapa nilikuwa naumwa. Alafu nilikuwa sijisikii vizuri, yani nilikuwa sina amani kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipokanyaga mlangoni pale nilipoanza tu kuingia ndani, nikawa mzima.
Haleluya.
Mimi jana nilikuwa nimepanga safari ya kuja huku, nikaacha kuongea, ghafla nikatoka kwenye gari, nikakaa chini. Nilipokaa chini nikaanza kuomba msaada, yaani hivi napepesa kama kipofu vile, yaani kwa ishara, naomba maji, watu wanielewe, naomba maji. Nikasikia tu sauti ya mama mmoja sema, labda wewe amelewa wewe. Ghafla nikawa nimekaa chini. Mbaba mmoja naye alikuwa anasafiri, akatoka na begi lake huko, akaja kuniona, akasema kuna nini? Hapo hapo nikapata unafuu. Nilipopata unafuu nikaomba, nikamwomba konda kwa nisafiri na gari la mchana, akanikubalia. Nilipofika mchana nilipofika, waliniambia niende hospitali, lakini nikasema siwezi kwenda hospitali, mimi najisikia vizuri, nitaondoka. Nikaja jana nimefika Sumbawanga, lakini hali yangu ilikuwa sio nzuri. Mpaka nimekuja hapa kanisani hali yangu sio nzuri, lakini sasa hivi najisikia vizuri.
Yes. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya uzima na afya. Tunakushukuru kwa sababu ya uzima na afya. Na kila aliyeomba amekuwa mzima katika jina la Yesu. Kuna wengine magonjwa yao yanahitaji kupima. Kama ulikuwa na kisukari hauwezi kusema jamani nilikuwa na kisukari sasa hivi sioni. Haiwezekani, si ndivyo? Chukua muda kufanya nini? Tuna siku mbili zimebaki, utakuja kutoa ushuhuda. Chukua muda, nenda kapime, ukiamini umeona, kwa sababu ya kila kitu kilichofanyika mahali hapa. Pokea sifa na heshima. Tunarudisha shukrani zetu kwako. Amen.
Amen.
Mungu awabariki, tukutane ibada ya usiku saa 2.